Hii ni Jambo TV, mimi ni Ezekia Niko. Nipo katika kituo cha kulelea watoto kinachoitwa Shalom Center kinachopatikana Kisongo mkoani Arusha, ambapo siku ya tarehe 21 mwezi wa 4 kampuni ya Kazoba inayohusika na kutoa tiba asili ilifika kituoni hapo na kuwashika mkono kwa kuwapa mahitaji mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dr. Kazoba, ndiye mkurugenzi mtendaji wa Kazoba International Herbal Product, ambao tunajihusisha na utoaji wa huduma za tiba asili katika jamii. Na tuna kauli mbiu inayosema afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Leo tukiwa katika kituo cha Shalom Center kilichoko Kisongo mkoani Arusha, tumekuja kuhudumia kama tunavyotoa huduma katika jamii, kuhudumia walio katika mahitaji maalum. Na hawa ni vijana wetu ambao mnawaona hapa. Na tumeguswa kufanya hivyo kwa sababu tunatambua afya ni mjumuiko wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kitu ambacho vijana wetu wameweza kunieleza wanafanya. Lakini pia afya ina mjumuiko wa chakula, mavazi pamoja na tiba za afya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kuweka usawa katika jamii na kutoa huduma kwa haki sawa. Nasi Kazoba kama taasisi inayoendeshwa kisheria wenye vituo kwenye nchi na nje ya nchi, tumeona tuungane na serikali na tunaipongeza na kuishukuru sana. Tuungane nao kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanapata furaha hizo. Na tumewaahidi vijana hawa na viongozi wao, wakihitaji kupata elimu kutoka kwetu tuko tayari. Tutatoa elimu za afya, lakini pia tutaendelea kushirikiana nao katika elimu hizo na kuhudumia. Vitu ambavyo tumeweza kuvibeba na kuwaletea vijana wetu ni mavazi, chakula kama mlivyoweza kuona, lakini pia na ushauri wa juu ya namna gani waweze kuzilinda afya zao. Kama nilivyotangulia kwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo imejizatiti kuweka ulinzi kwa katika makundi yote, iendelee kuzidisha ulinzi huo, lakini pia jamii kwa ujumla, kama sisi namna tunavyotoa huduma za afya tumekuwa tukiendelea kushauri na tunaendelea kuwashauri wazazi waendelee kuangalia watoto. Si vizuri sana kuwaweka katika mazingira magumu kama haya ya wahitaji. Sisi kama wataalamu wa tiba asili, na tunapenda tuwaeleze watu wote katika jamii, ukatili haukubaliki. Lakini pia swala zima la mambo ya uzazi usiokuwa na mpango haukubaliki. Na tuendelee kwa kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kutokomeza swala hili la ukatili majumbani ambao unapelekea hawa vijana kuwa katika mazingira haya magumu. Nimekuwa nikizungumza na wazazi wengi wanaofika ndani ya vituo vyangu kuwa afya zetu ndio mitaji yetu ya kwanza, lakini tuzingatie swala la malezi, maana uliyemlea leo ndiye atakayekulea kesho. Kwa hiyo hili swala la ukatili tulipinge kwa kiwango kikubwa sana.
Mimi kwa majina naitwa Glory Donat Swai. Glory Donat Swai ni afisa ustawi wa jamii, shirika la Shalom Center. Shirika letu la Shalom Center huwa tunahudumia watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi pamoja na watoto waliofanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa sasa tuko kata ya Kisongo, na katika kata ya Kisongo tumeanzisha kamati za MTAKUWA ngazi ya kijiji katika kata yetu ya Kisongo. Hali ya ukatili kwa sasa bado ni kubwa kutokana na sisi tumejikita katika jamii za kifugaji. Watoto wengi wanalazimishwa kuolewa, watoto wengi huwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wanabakwa. Kwa hiyo wakija hapa Shalom huwa tunawaweka sehemu salama, ambapo wakiwa katika hapa Shalom tunawapatia mahitaji ya tunawapatia elimu, Tunawapatia msaada wa kisaikolojia, tunawafundisha programu mbalimbali za kujitegemea, kazi za mikono. Sisi kama Shalom bado harakati za kupambana na ukatili bado zinahitajika. Tunatakiwa sisi Shalom tuungane na wadau wengine kwa kushirikiana na serikali ili tuhakikishe kwamba ukatili unatokomea kabisa katika jamii yetu.
Kituo cha Shalom kina idadi ya watoto wangapi?
Kwa sasa hivi kituo cha Shalom Center kina idadi ya watoto 120 ambao wanaishi hapa kuanzia umri wa miezi 9 mpaka miaka 17. Na watoto waliopo hapa Shalom Center huwa tunawapata kutokana na waliofanyiwa vitendo vya ukatili katika jamii tofauti tofauti. Wengi wao wanaoishi katika kituo hiki, chanzo cha ukatili wamefanyiwa ukatili katika nyumbani kwao, katika familia. Kuna baadhi ya watoto wamefanyiwa ukatili na watu wa karibu sana, baba, mjomba, babu, mtu wa karibu sana wa kuaminika katika jamii, ndio katika familia ndio amemfanyia ukatili. Kwa maana hiyo, baadhi ya watoto wako hapa kupisha ili kulinda ushahidi usipotee. Kwa sasa hivi hali ya chakula katika kituo chetu cha Shalom ni mbaya, hatuna chakula cha kutosha. Kwa maana hiyo, kwanza tunawashukuru ni wadau mliokuja siku ya leo kuja kutusaidia kutuletea msaada wa chakula na mahitaji mengine, ambapo utatusaidia sana sisi katika kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama, wanashiba, wanakuwa wasafi. Hali ya chakula bado hairidhishi. Tuna upungufu sana sana wa chakula. Hatuna mahindi, hatuna maharage, hatuna mchele, hatuna mafuta. Tunaishukuru Kazoba Herbal Product kwa kuja kututembelea siku ya leo kwa kutuletea mahitaji ya kusaidia watoto wetu. Pia tunaomba wadau wengine waje kutusaidia kutuletea mahitaji mbalimbali, kwa sababu shirika letu kwa sasa hivi lina uhitaji sana wa vyakula. Tuna upungufu wa mchele, tuna upungufu wa mafuta, sukari, mahindi pamoja na pampers za watoto.
Kwa majina naitwa Neema Charles Mwina, ni afisa ustawi halmashauri ya wilaya ya Arusha. Leo tuko kwenye kituo cha Shalom Center ambacho kinahudumia watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tumekuja na wadau wanaoitwa Kazoba International. Wamekuja kwa ajili ya kutembelea kituo hiki na kuleta faraja kwa watoto wanaolelewa katika vituo kwenye halmashauri yetu. Katika halmashauri yetu tuna vituo vingi vya kulelea watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi, ambapo kwa namna moja au nyingine watoto hawa unakuta kwenye jamii wamefanyiwa ukatili, wengine ni wazazi wao wamefariki, wengine wamefanyiwa ukatili ndani ya familia, hivyo inakuwa ngumu watoto wao kuendelea kubaki ndani ya familia, wanaletwa kwenye vituo. Kwa sasa katika halmashauri yetu, kutokana na elimu inayoendelea kutolewa na wadau mbalimbali, mwitikio umekuwa mzuri wa jamii, wanahamasika kutoa taarifa ukatili unapoendelea kwenye jamii na familia, wanatoa taarifa. Lakini pia hata watoto mashuleni wamehamasika wao kwa wao, wanaelimishana. Mwisho wa siku unakuta watoto wanakuwa wako vizuri, wanaweza kujitetea wenyewe na kujua mazingira yao salama na hatarishi. Tunawashukuru wadau wanaoendelea kushirikiana na halmashauri yetu, na niendelee kusisitiza jamii, mashirika yasiyo ya serikali, mtu mmoja mmoja, kama una sadaka yako, Mungu amekubariki, kuna watoto wako vituoni wanahudumiwa sawa, lakini ukija kugusa wanafurahi zaidi pale ambapo wanatembelewa na watu kutoka kwenye jamii, kwamba wanaona pia jamii inawathamini na kutambua uwepo wao. Tunatamani tuendelee kuishika mkono serikali ili kuweza kuhudumia watoto hawa waweze kufurahia maisha kama watoto wengine wanavyofurahi walivyo kwenye familia zao. Katika halmashauri yetu kwa na jamii kwa ujumla, kundi kubwa ambalo limekuwa likiongoza kwa kufanya matukio ya ukatili, hasa hasa kwa sababu matukio ya ukatili yanayoongezeka kwenye eneo letu ni ubakaji na ulawiti. Ukifuatilia kwa asilimia kubwa unakuta ni vijana na wazazi ambao wanafanyia watoto wao ukatili, hasa ukatili wa ndoa za utotoni. Kuta watoto wanalazimishwa kuolewa, hata kama mtoto hajafaulu kwenda kuendelea na masomo yake, Mzazi anataka kumwozesha kwa lazima. Lakini kuna hao watoto ambao wanalawitiwa, wanabakwa. Amebakwa na mjomba, amebakwa na babu, baba mdogo. Kwa hiyo nisisitize katika eneo hili, malezi na makuzi ni kitu cha muhimu sana. Wazazi tuhakikishe ulinzi na usalama wa watoto wetu ili waweze kuwa salama. Migogoro ya kifamilia imekuwa changamoto kubwa sana inayopelekea matukio ya ubakaji na ulawiti na ukatili katika familia. Kwa hiyo unakuta baba na mama wakiwa hawana maelewano, mama anahamishia hasira zake kwa mtoto kwa sababu hawezi kupambana na baba. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wanakuwa wamefanyiwa ukatili, na ukatili mwingi sana unafanywa na wanawake kwa asilimia kubwa, kwa sababu huwa tu hauonekani kwa maneno na kwa kutokuwapa ule uangalizi wa karibu kutokana na zile changamoto ambazo zinaendelea ndani ya familia zao. Kwa hiyo mimi nisisitize tu jamii tuepuke migogoro ya kifamilia. Amani ikiwepo ndani ya familia, kila mmoja atahakikisha watoto wetu wanakuwa salama. Na mwisho wa siku tutakuwa na kizazi bora, na mwisho wa siku tutaleteleza taifa letu kuwa na kizazi bora ambacho kitatunza na kulinda amani yetu, ambao ndio umekuwa wimbo wa kila siku.